Mambo bado? Mnaona namna gani? Sasa mimi nataka niwaombe, hii ndege ikikuja itupate tunacheza hapa. Wamama weka nyimbo mzuri sana. Wamama wote wenye harambee mkuje katikati hapa. Mpaka huko nyuma. Wamama oye! Sasa tumepatwa na mgeni wa mashauri kabisa. Nyinyi mnajua Kimani Ichung'wah? Mungependa kumkaribisha Kimani Ichung'wah? Wapi nduru za vikelekele ya Kimani Ichung'wah? Kimani aseme asiseme? Aongee na nyinyi? Nimuita aseme? Mimi naita Kimani Ichung'wah, leader of majority, aje azungumze na nyinyi. Wapi vikelekele watu ya Navakholo?
Watu wa Navakholo, Mulembe, Mulembe swa, Mulembe mia, Mulembe te.
Yaani mmetokea namna hii? Mambo ya empowerment. Muko tayari empowerment? Kabisa. Na hapa Navakholo, huyu Wangwe, mnamjua? Mnajua yeye vizuri? Mnamuelewa? Si mumechagua yeye mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, na nikiangalia naona kama mara ya nne inakuja. Inakuja haikuji? Yaja haiji? Yaja. Si mnajua ni rafiki ya William Ruto, rais wa Kenya, ni rafiki ya naibu wa rais, ni rafiki yangu, ni rafiki ya wabunge wote. Ndio mnaona ameshikana na wabunge kutoka kona zote za Kenya kuwaleta hapa Navakholo. Amefanya vizuri. Si tumpigie makofi basi. Na sababu mmechagua tamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, munaenda ya nne. Na mumesema yeye ni rafiki ya rais. Rais William Ruto, mumechagua yeye tamu ya kwanza. 2027 inangojea. Nyinyi Navakholo mnasemaje? Ati mnasemaje? Navakholo mwasemaje? Tutam ya nani? Tutam ya nani? Hebu nione tutam ya William Ruto. Hey, mumeamua? Mumesema siasa ya ukabila hamtaki. Hamtaki siasa ya chuki. Hamtaki siasa ya uchochezi na migawanyiko. Ndio mnaona tumetembea hapa tukiwa viongozi wengi, na iko wengine ambao tumeacha Busia, akiwemo kiongozi wetu hapa Mheshimiwa Spika Wetangula, pia ako nyuma, nimemwacha Busia, anakuja hapa. Wesa tuko na viongozi hatuna. Munaona tukimaliza hii two term ya William Ruto, huyu mbunge wenyu wa Navakholo na kina Weta na Musalia wajipange, na mimi nijipange na wao. Kwani urais ikija hapa Western iko shida gani? Iko shida? Mnataka hawa viongozi watembee na Rais William Ruto na mimi tutembee na wao hapo mbele, tupangane kiti ya urais ije hapa Western. Ikuje isije? Ije isije? Muko tayari? So 2027 tutasonga pamoja ili tupangane. Hivyo ndio tutaunda Kenya mpya, si ndio? Ili wale wa kabila, si mnawaona? Wale ambao hawana ajenda yoyote, ukiwauliza wakitembea hapa wanakuja wanakuambia ati wale wanasema hatuna ajenda, ajenda yetu ni William Ruto. Wanaulizwa William Ruto amefanya nini na ni rais wa Kenya, na wewe ni deputy president ambaye ako impeached. Wewe hata sio village elder, wewe ni Mr. Dorcas. Sasa wewe Mr. Dorcas, ukiulizwa ajenda yako ni nini, unasema ni mwanaume mwingine, na uko na bibi nyumbani. Si uangalie bibi yako, waache kuangalia wanaume wengine. Achana na William Ruto, asiachane na yeye. Si yako na bibi yake. Mwambie angalie bibi yake, achane na rais, rais aendelee na Mumesema ni kazi bila, kazi bila, miaka 10 bila. Mumeamua hivyo Navakholo. Hata sisi watu wa Mlima Kenya tumesema siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kujaribu kututenganisha sisi na Wakenya wengine hatutakubali. Hatuwezi kutengana na Wakenya wengine sababu ya ulafi ya mwanaume mmoja na familia yake. Kweli si kweli? Hawa watu ukiwasikiza wanasema ati tunafanya makosa kuja Navakholo kuchangia kina mama na vijana wa bodaboda na wachuuzi wadogo wadogo. Nyinyi mnataka tutembee ama tusikuje? Tuchange tusichange? Si mliwaona wakisema sijui rais amekusanya pesa anasaidia mama mboga, anasaidia vijana wa bodaboda. Ati deputy president amekuwa kwa ofisi miezi 8 na anatoa pesa. Wewe ulikuwa kwa ofisi miaka 2.5.
Si ujiulize siku gani ulikuja na Vakholo ukachangia hata mtoto mmoja ama mama mboga mmoja ama kijana mmoja wa bodaboda, na uachane na wenye viongozi wako kwa kazi sahihi, wafanyie wananchi kazi. Kweli si kweli? Na ndio sisi tumesema tutakuja na Vakholo, tutatembea.